bbcworldservice.com.
Sawa.
Katika Amka na BBC asubuhi ya leo, Marekani yaionya China dhidi ya nia yake kutaka kutoa msaada wa kijeshi kwa Urusi katika vita inayoendelea dhidi yake na Ukraine. Suala la wakazi wa hifadhi ya Ngorongoro nchini Tanzania bado ni gumzo licha ya watu zaidi ya 450 kujiandikisha kuondoka kwa hiari.
Anayehitaji mwacheni afanye, asiyehitaji aache, kwa sababu hajahitaji yeye mwenyewe. Lakini sisi tuna concentrate kwa yule anayehitaji, na tutalinda usiri hata wa wale ambao kwa sasa wanajiorodhesha.
Na katika makala maalum za kuangazia mwaka mmoja baada ya kifo cha rais wa awamu ya tano nchini Tanzania John Pombe Magufuli, wakazi wa Chato wanamkumbuka kwa lipi?
Watu hapa wanajivunia sana na wanaongea mengi mazuri kumuhusu, wakimtaja kama mtu ambaye aliwaletea maendeleo ambayo hayajawahi hitajika katika eneo hili.
Kwanza ni habari za dunia na msomaji ni Isabela Mwagodi.
Nam, shukran Regina Mziwanda. Wizara ya ulinzi ya Marekani imesema karibu maendeleo yote ya Urusi nchini Ukraine yamekwama kwa siku kadhaa licha ya mashambulizi makubwa ya mabomu. Pia imesema kwamba Warusi hawajaweza kufanisi mashambulio ya anga kutokana na kile inachokiita matumizi bora ya Kiukraine ya mfumo wa ulinzi wa anga. Haya yanajiri huku Ukraine ikiripoti kuhamisha zaidi ya watu 4,000 kutoka miji inayoshambuliwa ya Ukraine siku ya Jumatatu. Nchi hiyo ya Ukraine imeshutumu vikosi vya Urusi kwa kuwafyatulia risasi raia waliokuwa wakihama katika mkoa wa Kiev. Habari kuu za jioni kwenye kituo cha televisheni cha Channel 1 nchini Urusi ilitatizwa na waandamanaji wanaopinga vita dhidi ya Ukraine. Mwanamke mmoja alifaulu kuingia kwenye chumba cha matangazo na kupiga mayowe nyuma ya msomaji wa habari akiwa amebeba mabango. Akizungumza na BBC, mwandamanaji mwingine mjini Moscow ambaye pia anawasaidia waliozuiliwa kupata usaidizi wa kisheria na ushauri alisema wananyanyaswa.
We are having a lot of detentions. We have right now 15,000 people detained all over Russia through all these days, and a lot of them are injured, and some of them are in the hospital and they're being tortured sometimes.
Sasa hivi kuna watu 15,000 wamezuiliwa, wengi wao wamejeruhiwa na wengine wako hospitalini na wanateswa wakati mwingine. Kuna matukio ya kutisha, kwa mfano katika vituo vya polisi katika wilaya ya Bratayevo ya Moscow, watu wameteswa huko.
Not always, but there are terrible cases in Russia to have somebody phone in your bag to have connection with the outer world and to send legal help.
Ni muhimu sana unapoandamana nchini Urusi kuwa na mawasiliano na mtu kwenye simu yako ili kuwa na mawasiliano na ulimwengu wa nje na kupata usaidizi wa kisheria.
Kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa wa haki za binadamu Michelle Bachelet amelaani kitendo cha Saudi Arabia kunyongwa wanaume 81 siku ya Jumamosi, ambayo ni idadi kubwa zaidi ya watu walionyongwa katika siku moja katika historia ya ufalme huo. Florian Kaijage ana maelezo zaidi.
Bi Bachelet amesema uchunguzi wa Umoja wa Mataifa umeonyesha kuwa baadhi ya waathirika hawakupata haki kwa namna kesi zilivyoendeshwa na baadhi ya makosa hayo hayaonekani kufikia kiwango cha uhalifu uliostahili hukumu ya kunyongwa chini ya sheria za kimataifa. Umoja wa Mataifa unasema baadhi ya hukumu za kunyongwa zinaonekana kuhusishwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Yemen. Nusu ya idadi ya wale waliokatwa vichwa walikuwa wa jamii ya walio wachache wa Shia. Bachelet aliwataka viongozi wa Saudia kurejesha miili kwa familia zao.
Na rais wa Peru Pedro Castillo amejutia uamuzi wa bunge la nchi hiyo kufungua kesi ya kumwondoa madarakani kwa tuhuma za ufisadi. Castillo ambaye amekuwa madarakani tangu mwezi Julai alishinda jaribio la awali la kumwondoa madarakani mwezi Disemba. Hii ni BBC.
Habari za dunia zimesomwa na Isabela Mwagodi. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Magharibi mwa Kenya, matangazo haya yanasikika kupitia West FM. Hapa Tanzania, matangazo haya unayopokea kupitia Radio 5 mjini Arusha. Huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaweza kutusikiliza kupitia Redio Muungano. Pia unaweza kuyapokea matangazo yetu kwenye internet katika bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, kama ulivyosikia kwenye habari za dunia, Marekani imeionya China kutoisaidia Urusi katika vita vinavyoendelea dhidi ya Ukraine. China itakabiliwa na madhara iwapo itasaidia Urusi kukwepa vikwazo katika uvamizi wake nchini Ukraine. Na maafisa wa Marekani waliambia vyombo vya habari kwamba China imeonyesha nia ya kutoa msaada wa kijeshi kwa Urusi. Wakati huo huo, mazungumzo kati ya Urusi na Ukraine yataendelea tena leo baada ya mazungumzo ya awali kutokuwa na mwafaka wowote. Omari Mkambara na taarifa zaidi.
Marekani imeionya China ambayo inaonekana iko tayari kutoa msaada wa kijeshi na kiuchumi kwa taifa la Urusi wakati huu vita ikiendelea. Ripoti hii imekuja baada ya mshauri wa usalama wa Marekani Jack Sullivan kukutana na mwanadiplomasia mkuu wa China Yang Jiechi katika mazungumzo yaliyofanyika huko Rome, Italia. Vyombo vya habari vilionukuu maafisa wa Washington wakisema kuwa Urusi katika siku za hivi karibuni wamekuwa wakiulizia China kuhusu msaada wa vifaa vya kijeshi pamoja na ndege zisizo na rubani. Hata hivyo, wizara ya mambo ya nje ya China iliishutumu vikali Marekani kwa kueneza habari walizoziita sio sahihi, na tayari Urusi ilikwisha kukanusha kuomba msaada wa kijeshi kwa Beijing. Wakati mvutano huu wa mataifa makubwa ukiendelea, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alionya kwamba kuongezeka kwa mzozo kunatishia hali ya ubinadamu duniani kote na kukiwa na matarajio ya kuweza kuzuka kwa matumizi ya silaha za kinyuklia. Mpaka kufikia leo zaidi ya watu milioni 2.8 wamekwisha kimbia nchini Ukraine. Mamlaka za mitaa nchini Ukraine zinasema zaidi ya watu 2500 wamefariki hadi hivi sasa, idadi ambayo haiwezi kuthibitishwa kwa uwazi. Mji wa Mariupol ni moja kati ya sehemu ambako kumekuwa na hali mbaya. Naibu meya wa jiji hilo aliambia BBC kwamba kumelazimika kuchimbwa makaburi mengi ya ziada kutokana na ongezeko kubwa la vifo vya raia. Sevi Olovo alisema wasafisha barabara za mji wamelazimika kuokota maiti nyingi mitaani. Picha za video zilizotolewa na vikosi vya usalama vya Ukraini huko Mariupol zilionyesha majengo kadhaa yaliyolipuliwa kwa mabomu huku moshi ukitanda angani. Wizara ya ulinzi ya Uingereza jana Jumatatu ilisema kwamba Urusi inaweza kuwa na mpango wa kutumia silaha za kikemikali au za kibiolojia katika kujibu mashambulizi ya hivi karibuni. Urusi pia imeishutumu Ukraine kwa kupanga kutumia silaha za kibiolojia, kitu ambacho Umoja wa Mataifa ilisema haina ushahidi nacho tangu siku ya Ijumaa. Mazungumzo ya kutafuta suluhu ya vita hii kati ya Urusi na Ukraine yanatarajiwa kuendelea tena leo hii baada ya hapo jana duru ya nne kumalizika bila ya kuwepo kwa mwafaka wowote.
Ni taarifa ya Omari Mkambara. Suala la watu kuhama kwa hiari kutoka katika hifadhi ya Ngorongoro nchini Tanzania bado linagonga vichwa vya habari licha ya watu zaidi ya 450 kujiandikisha kuhama kwa hiari kufuatia idadi ya watu wanaoishi ndani ya hifadhi hiyo kuongezeka zaidi ya mara nne. Tayari shirika la Umoja wa Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO limeshauri kitafiti serikali kuchukua hatua dhidi ya ongezeko la watu ambalo linaweza kuathiri ikolojia ya hifadhi hiyo. Mwandishi wetu Alfred Lasteck na taarifa zaidi.
Ni jamii ya wafugaji wanaoishi ndani ya hifadhi ya Ngorongoro kwa miongo sita, lakini kwa sasa baadhi ya wakazi jamii ya Wamasai wanatarajia kuhamishwa kwa hiari na serikali kwenda maeneo mbalimbali nchini. Mamlaka zinasema idadi ya watu imekuwa ikiongezeka kwa kasi na kudaiwa kuhatarisha ikolojia ya hifadhi ya Ngorongoro. Hifadhi hii ya Ngorongoro ilianzishwa kwa matumizi mseto, ambako wanyamapori, mifugo na watu wanaishi kwa pamoja. Ingawa shirika la kimataifa linaloshughulikia elimu, sayansi na utamaduni UNESCO lilipendekeza idadi maalum ya watu, Wanaostahili kuishi katika eneo hilo ambalo limo katika orodha ya urithi wa dunia, huku watu wanaotakiwa kuishi ikitajwa kutozidi 25,000, lakini kwa sasa ni tofauti, kwani idadi ya watu ni mara nne zaidi. Hivi karibuni serikali ya Tanzania imeanza zoezi la kuwatambua watu ambao wapo tayari kuondoka kwa hiari ili kupunguza idadi ya watu wanaoishi Ngorongoro. Kumekuwa na mawazo mseto kwa baadhi ya wananchi kuhusu kuondoka Ngorongoro kwa hiari. Samuel Huho na Joseph Edward ni wakazi wa Ngorongoro.
Tufanye hivi, tukae meza moja, kama ni kusema tupunguze ng'ombe tupunguze, lakini mimi ni mzaliwa hapa hapa, utanipeleka wapi?
Lakini ungekuwa una vikao, wawe na wawakilishi wao, waweze wakae hata wiki nzima, wajaribu kuelimishana na serikali na wao wafafanuliwe kwamba tunachotaka kuwafanyia ni ili muweze kuendelea katika maisha yenu, wangekuwa ni waelewa.
Mamlaka zinasema maamuzi yanasalia kwa jamii hii ya Kimasai na hakuna atakayelazimishwa kuondoka. Raymond Mangwala ni mkuu wa wilaya ya Ngorongoro.
Anayehitaji mwacheni afanye, asiyehitaji aache, kwa sababu hajahitaji yeye mwenyewe. Lakini sisi tuna concentrate kwa yule anayehitaji, tutamhudumia, tutampokea, tutachukua orodha yake, tutapeleka kwenye mamlaka husika kujua kwamba sasa huyu mtu amejiorodhesha na anakwenda, na tutampeleka na tutalinda usiri hata wa wale ambao kwa sasa wanajiorodhesha.
Hii si mara ya kwanza hifadhi ya Ngorongoro kufanya zoezi hili. Mwaka 2008 pia baadhi ya wakazi wa eneo hili walijiandikisha kwa lengo la kuhama kwa hiari.
Ni Alfred Lastek. Tuelekee nchini Rwanda ambako Luteni Jenerali Muhoozi Kainerugaba ambaye ni mwanawe Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda yuko ziarani nchini Rwanda, ikiwa ni ziara ya pili katika kipindi cha miezi miwili. Mafanikio ya ziara yake ya kwanza yamesababisha nchi mbili hizi kufungua mpaka wa Gatuna uliokuwa umefungwa kwa zaidi ya miaka 3. Serikali za nchi mbili hizo hazijazungumza lolote kuhusiana na ziara hiyo, lakini magazeti ya Rwanda yanasema ziara hiyo inatarajiwa kuondoa vikwazo vingi zaidi na kumaliza mzozo baina yao. Ifuatayo ni taarifa ya Yves Bucyana akiwa mjini Kigali.
Kwa mjibu wa ubalozi wa Uganda mjini Kigali, Luteni Jenerali Muhoozi Kainerugaba, kamanda wa vikosi vya ardhini vya Uganda na mshauri wa kijeshi na mtoto wa Rais Yoweri Kaguta Museveni, yuko Rwanda kwa ziara ya kibinafsi. Picha zilizochapishwa kwenye vyombo vya habari zilimwonyesha Jenerali Muhoozi kwenye uwanja wa ndege wa Kigali akipokelewa na Brigedia Jenerali Willy Rwagasana, kamanda wa kikosi cha ulinzi wa rais wa Rwanda, na msemaji wa jeshi la Rwanda Kanali Ronald Rwivanga, maafisa waliompokea pia wakati wa ziara yake ya kwanza hapa nchini. Kwa mjibu wa baadhi ya magazeti hapa Rwanda, ziara yake ni ya siku 3 na anatarajiwa kuwa na mkutano na Rais Paul Kagame. Hata hivyo, naibu msemaji wa serikali ya Rwanda Bwana Alain Mukuralinda ameiambia BBC kwamba hakuna taarifa zozote zilizokwisha patikana kuhusu ziara ya Jenerali Muhoozi. Mwishoni mwa mwezi Januari, Muhoozi Kainerugaba bila kutarajiwa alifanya ziara ya siku moja nchini Rwanda na kukutana na Rais Paul Kagame. Wiki moja baadaye, Rwanda ikatangaza kufunguliwa kwa mpaka wa Gatuna ambao ulifungwa mnamo mwaka 2019. Hata hivyo, wakati huo wakazi hawakuweza kutumia mpaka huo kwa sababu zinazodaiwa kuwa za COVID-19. Mwanzoni mwa wiki iliyopita, Rwanda ilitangaza kufungua tena mipaka yake ukiwemo mpaka wa Gatuna, lakini wanaokwenda Uganda wanasema wanatakiwa kuchukua vipimo vya COVID vinavyojulikana kama PCR ambavyo wanasema ni ghali. Uganda imeshtumu Rwanda kwa kuingilia masuala yake ya ndani na ujasusi, huku Rwanda ikishtumu Uganda kwa kufanya kazi na wale wanaotaka kudhoofisha usalama wake na pia kuwashambulia Wanyarwanda wanaosafiri na wanaoishi Uganda. Kabla ya ziara yake nchini Rwanda, Jenerali Muhoozi Kainerugaba ameandika kwenye akaunti yake ya Twitter kwamba anakuja Kigali kusuluhisha masuala yote ambayo bado hayajakamilika kati ya Rwanda na Uganda.
Taarifa yake Yves Bucyana inatupeleka moja kwa moja viwanjani kwake Shadrack Mwansasu.
Nam, shukrani sana Regina Mzionda. Ni kwamba taarifa kuhusiana na klabu ya Chelsea ni kwamba kampuni ya uwekezaji ya Marekani ambayo ilipewa jukumu la kuiuza klabu hiyo kwa sasa inatarajia kufanya mauzo ambayo yanaweza kufanyika mwishoni mwa mwezi huu baada ya mazungumzo ya serikali ya Uingereza. Serikali ya Uingereza itahitaji kutoa leseni mpya kwa klabu hiyo kuuzwa Baada ya mmiliki wa klabu hiyo Roman Abramovich kuwekewa vikwazo wiki iliyopita, lakini baada ya makubaliano kwamba fedha kutoka kwenye mauzo zinaweza kwenda kwenye shirika la usaidizi, na kuna imani kwamba mchakato wa kupata leseni mpya unaweza kuwa rahisi zaidi. Kwingineko ni kwamba taarifa nyingine ni kuhusu swala la klabu ya Chelsea ambapo uchunguzi wa BBC umebaini kwamba mikataba ya kifisadi ambayo imemletea utajiri mmiliki huyo Roman Abramovich ni kwamba aliweza kupata mabilioni ya fedha baada ya kununua kampuni ya mafuta kutoka serikali ya Urusi katika muda wa mwaka 1995 na alipata takriban dola zipatazo milioni 250 sawa ikiwa na pauni milioni 190 katika kampuni ya Sibneft kabla ya kuiuza tena kwenye serikali ya Urusi kwa dola bilioni 13 kwa mwaka 2010 na 2005. Kwingineko ni kwamba katika klabu ya Manchester City ni kwamba kwa sasa wamejiimarisha zaidi kileleni kwa utofauti wa alama 4 dhidi ya upinzani wao klabu ya Liverpool, na Liverpool pengine itapunguza alama 3 kuweza kuisogelea Manchester City ikiwa itaifunga Arsenal kwenye mchezo wa kesho, ni kufuatia sare bila kufungana jana dhidi ya Crystal Palace katika dakika 90 za mchezo. Katika tennis ni kwamba bodi inaongoza shirikisho la mchezo wa tennis kimataifa ITF limethibitisha kwamba taifa la Serbia litapatiwa nafasi ya Urusi katika kombe la Davis na Australia wakichukua nafasi yao katika kombe la Billie Jean. Nahitimisha dondoo zake michezo. Shukrani sana Regina Mziwanda.
Shukran.